Pentatonic scale. Pentatonic scale hii ni aina ya ngazi ambayo hutumika hasa katika mziki wa kiasili au wa kizamani. Katika ngazi hii kuna idadi ya noti tano tu. Noti zinazokosekana katika ngazi hii ni noti ya nne Fa na noti ya saba T. Hivyo katika ngazi hii kuna mfululizo wa noti zifuatazo: do, re, mi, so, la na do, au C, D, E, G, A na C. Hapo katika mtiririko huo kuna hatua nzima katikati ya noti ya kwanza na ya pili, noti ya tatu, noti ya pili na ya tatu, noti ya tano na ya sita, pamoja na hatua nzima na nusu kati ya noti ya tatu na noti ya tano na noti ya sita na noti ya sita na noti ya nane kama inavyoonekana katika mchoro huu hapa. Sasa tukipitia mchoro ndio unaweza kuelewa zaidi. Kutoka hapa kwenye do mpaka kwenye re kuna hatua nzima, kuna hatua nzima au kuna toni nzima. Kutoka re kwenda kwenye mi kuna hatua nzima. Hali kadhalika kutoka kwenye so kwenda kwenye la kuna hatua nzima. Sasa kama utakuwa umenipata kidogo na lakini hapo kwenye maelezo nyuma tumetumia zaidi kwenye kutumia namba. Na hizi hatua na nusu hatua au hatua ambazo tunaziongelea hapa ni toni na nusu toni ambazo tumeisoma katika somo lililopita.
The major pentatonic scale is just a 5-note scale that doesn't use a 4 or 7. Pentatonic melodies, play them with relative ease, 'cause it's only 5 freaking notes. Move them up chromatically, change the sound dramatically, but it's still the same 5 freaking notes. Moving it up yet again, are you noticing a trend? Maybe call up some old friends, do my best to make amends.
Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, usiache kubonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yetu pindi yanapokuwa hewani. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.